Raha ya ndoa haijabebwa na tendo la ndoa. Raha ya ndoa imebebwa na watu kujua maono ambayo Mungu amewapa ndani ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Na kinachotengeneza ndoa sio pete. Kinachotengeneza ndoa sio pete, ni maneno. Hakuna agano linalowekwa kama hakuna neno. Ile kusema kwamba mimi utanioa, utasanda sana kuachika achika, kwa sababu yule ndio ulimwambia atakuoa. Ndoa inajengwa na maneno. Ndoa haijengwi na kufunga ndoa kanisani. That is the sin. Soma Malaki sura ya 2 mstari wa 14, anasema usimtendee hiana mke wa ujana wako, kwa sababu ni mke wa agano lako. Maanake ndoa ni agano. Haijalishi uliingia kwenye ndoa ukiwa bikira ama sio bikira. Bwana asifiwe sana. Maanake agano limebebwa na ahadi, na agano lina neno, lakini agano limebeba nini? Lina siri. Siri kwa Kiswahili nini? Muhuri wa agano. Muhuri wa agano la ndoa. Tusiachane mpaka kifo kitutenganishe. Maandiko yanasema Mungu anazitazama dhambi, hazioni dhambi. Kuobserve na kuwatch according to the law of the physics form 3 ni tofauti. I watch over my word, so observe. Mungu anaziona dhambi, hazitazami dhambi. Kwenye maisha yako usiwatazame wanaume, waone. Unaweza ukamuona mtumishi wa Bwana ukatamani awe mtu wako, lakini kumbe Mungu anatamani wewe uolewe na mtu mwingine ambaye hapigi injili kwa namna hiyo. Usidate na huduma za watumishi, data na ndoto yako. Never.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwingine ana matatizo ya kudumu, anajua nikiolewa na mtumishi angalau matatizo ya nyumbani mtumishi ataenda. Kwenda yeye ndo ana matatizo kuliko wewe. Ila tu utukufu wa Bwana unatukava. Tunaonekana tuko perfect, lakini huwezi ukaelewa mtumishi jana alilala na jana, juzi alilala.